Ilivyosikika kwamba Kajala ametaka kutoa mimba au alitaka kufanya hivyo, Harmonize ndo alikuwa chanzo cha kugombana. Unasemaje sasa Harmonize hataki mtoto?
Sisi tulimwambia. Unajua kuna vitu vingine kwamba Harmonize anaweza ka complain sana, lakini sisi tukimweka kikao au tukimweka kitimoto, Waswahili wanasema huwa anatulia. Tulimwambia hivi kwamba huu sio muda husika wa kupata mtoto kutokana na kitu kimoja. Kwanza Kajala mwenyewe hajatulia. Umeona bwana, yupo kama bendera hivi ya kafu. Umeona haeleweki. Umeona, au yupo kama bendera ya Chadema. Umeona bwana, haieleweki. Lakini bendera ya CCM imekaa constable. Sawa bwana, imenyooka, imetulia. Yote kutokana Kajala yupo kama maji ya baharini, muda anatoka, muda yanaingia. Kwa hiyo wewe ukiwa na mabilioni yako tu, Kajala umevuta babangu. Hata wewe ndugu mwandishi ukimwambia bwana media yangu ina uwezo wa hivi, umemkamata.
Harmonize akataka kuzaa naye kwa hivyo.
Ya, lakini sasa sisi tukamwambia achana naye, huyo mtoto atakayezaliwa atazaliwa sura H baba, sura Baba Levo, sura itakuja kwa nani? Kwa Mwijaku, sura itakuja na yule nani wa Kenya. Kwa hiyo achana naye.
Ambao wote katembea nao Kajala.
Yule ukivuta tu imo. Sisi tumeweza kumtumia. Umeona bwana? Lakini sisi tulivyotizama kwamba huyu kumbe hajitambui vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo Kajala hajatulia vizuri. Maji kama ya baharini hivi yanatoka na kuingia, kutoka na kuingia. Achana naye.
Kajala yupo kwenye bango.
Hayupo, tumeshamtoa. Tumeweka tu, tuko single na tatu tumeitoa hapa ya mguuni. Tumemwambia toa, kaeka tatu yake mwenyewe Harmonize Konde Boy la ajabu. Nyumbani tunamuita nani? Tunamuita Saibogi. Umeona bwana? Saibogi, unamjua Saibogi? Saibogi Terminator.
Macho hapa.
Terminator, Saibogi. Sisi mjini hapa tumekuja kutafuta hela. Siku zote tunasema. Yaani ili tupate hela inabidi tutengeneze vitu ambavyo vinaendana na sisi wa Makonde. Umeona bwana?
Harmonize anasema atakaa single milele.
Atakaa single milele, lakini sio milele sana. Kuna mpango tunatengeneza vizuri tu. Sisi ndo wenyewe katika mambo ya malavidavi tuko vizuri. Umeona bwana?
Single milele.
Hatuwezi kukaa single milele.
Sasa ameandika mwenyewe.
Mwanamume hawezi kukaa single milele. We
Ameandika single forever.
mtu tuna mahaba yale ambayo tumetunikiwa na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala au Jehova. Uje tu useme nitakaa single, hapana. Kwa hapo Harmonize nitamtengeneza vizuri kwa sababu sisi tuko vizuri. Kwenye mahaba tumejaliwa. Wa Makonde sisi tunachanjia. Mzigo wetu ukitoka hatari, fontomu baridi. Umeona bwana? Kwa hatuwezi kukaa single milele. Umeona? Na huyo Diamond hivyo anavyovitaka uongo. Mwongo. Yaani nyinyi kumbukeni tarehe gani sijui mwezi wa ngapi sijui kashasema kama mimi nataka kuvesha mtu barua. Jamani, amkeni vichwa vyenu, msilale. Njoeni huku Planta Media, muje mcomment vizuri tu, mcomment muangalie vizuri tu, mtaona Diamond muongo. Mwongo kupindukia. Ila kwa asemjua atajua kweli huyu jamaa anachokizungumza kweli. Na kwanza mwanaume kwa nini uzaezae bila mpango kama mbuzi? Unatengeneza vita.
Anazaa na watoto wakali.
Unatengeneza vita. Leo hii utajisikia safi, poa, baridi, nazaa, wiki nazaa huyu, mwezi ujao nazaa na huyu. Lakini
Ila alizaa nao wote si wana pesa.
pesa sio tatizo, watoto inabidi wale huku na huku, kunaliwa kwa mwali na kwa kungwi. Umeona? Kesho na kesho kutwa ukishakufa, wale watoto wanatengezea vita tena kubwa mno. Umeona bwana? Naongea mpaka mshipa unatoka kwa sababu wewe utakuja kufa. Watoto wanatakiwa wapate ulisi wa baba na mama. Sasa kwa baba ushatengeneza wazao, watoto ushazaa kama mbwa au kama bata. Unafikiri hapo inakuja vipi hapo?
Madengo na watoto wangapi?
Mimi na mtoto wangu huyu mmoja. Umeona bwana, huyu mtoto mmoja kama jicho. Jinsi ninavyompenda, kila sehemu niko naye. Sema hapa tu sijapata fursa mama yake kuniachia nije naye.
Ili mtu awe na watoto wengi inabidi awaje.
Ili mtu awe na watoto wengi apunguze sana mambo yetu yale. Umeona bwana? Yale mambo unapunguza. Nadhani unanielewa ninavyofanya hivi. Mambo yetu yale unapunguza. Sasa ukiwa wewe unapenda sana mambo, yani yote kwa sababu una fikra kufikiria mambo mengine, wewe kazi yako ni kutembeza tu, kutembeza tu, mkia utulii. Yaani mkia mdoto unapiga huku unapiga huku, unakuwa lazima utapata watoto kama mbuzi au kama bata. Umeona? Ila hivyo sio kama umejivesha joo zuri kwamba
Kama pesa unazo lakini si unaruhusiwa tu fresh.
hakuna, unatengeneza vita. Yaani utaachia vita kubwa.
Wewe umesema watu wamekuja kujaza dunia. Wewe sasa kwa nini unapinga?
Watu wamekuja kujaza dunia, lakini ila unatakiwa unapojaza dunia ujaze dunia kwa mpango wa Mungu ambaye anayependa.
Unataka kila mtu awe na mtoto mmoja?
Umeona bwana?
Ndio kama yeye anachofanya.
Hapana, hajaoa.
Na watoto wangapi?
Hajaoa. Nani?
Kwani Harmonize ameoa?
Harmonize alioa huko. Alioa. Afu sisi sasa wa Makonde, angalia sasa maajabu Mungu alivyotutunukia. Sisi wa Makonde hata kwa shilingi 2000 unaoa. Umeona, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani.
Si wabovu. Baya.
Wabaya, ndugu mwandishi, Makonde ukimpata wewe unauza nyumba. Si mwanamke wala si kama mwanaume dada yako anataka kuolewa na Makonde, lazima atakwambia bwana, shemeji yako akasema uondoke saa 7 mchana anakufukuza, kwa sababu tuna vitu vile vizuri. Sisi sio kama panga boy. Sharti kwanza tunavyoambiwa sisi wa Makonde, na waibie ni siri. Sharti la kunywa uji, sharti kile kibakuli ukizungushe zungushe, unazungusha hivi, hakuna kuchoka, unazungusha. Kwa hayo ndiyo tunayafundishwa sisi. Umeona bwana, kukuzaazaa kama mbwa sio ufaraja au ukingi.
Vadenga mwenyekiti wa Konde Gang. Mke wako kabila gani?
Mke wangu mimi Mzalamu.
Kwani hujaoa Makonde mwenzio?
Mimi yani hapo ndo ujue kabisa kama maisha bwana ni zungumkuti. Nitakuja kukuhadisia katika Vadenga TZ, utayapata yote. Nimeshahadisia kila kitu jinsi ilivyotokana tokana mpaka nikampata Mzalamu.
Ujana msukuma.
Ila sasa tofauti Kajala na Harmonize pale tulikuwa tunapiga tutu hela mjini, bila kupiga hela uishi vizuri.
Yeye ndo amepigwa.
Utamu wa mjini uwe na sehemu ya kulala.
Yeye ndo amepigwa hela.
Hajapigwa hela, tumetengeneza msingi.
Sasa ndo kama vile Lechi kaondoka nazo, benki ikabaki sifuri, akaona amebaki kapuko akatembea.
Yaani lenji ndugu mwandishi, lenji pale sio kama kaondoka nazo. Lenji yule bwana alikuwa hana gari ya kutembelea, kaja kutuazima lenji tumempa. Bwana lenji hapo, tembelea, haina shida, kwa sababu umetuingizia hela. Hadi leo ujue bado anayo, ila na hisi mwezi ujao mkataba wake wa ile lenji kurudi itarudi. Umeona bwana, kwa namna moja na namna nyingine. Maki anajitapa sana, kila sehemu anaenda nao tunamwangalia tu, tunamwangalia tu. Tutachukua lenji yetu tutairudisha showroom kama kawaida, tunaituliza. Umeona bwana? Tele bien.
Kuna album mwaka huu 2023.
Albamu ipo.
Maana mlishamaliza makali yenu yote 2022.
Sisi hatujamaliza makali. Albamu ipo. Tunamwachia dogo janja huyo Diamond, mtoto mdogo, kwa sababu mimi naliita toto tu ile. Toto dogo lilishazeeka zeeka, toto tu ile. Halina maajabu.
Mawe umeyaona?
Amna mawe, amna mawe, amna maajabu. Boya boya ambaye anajifaa shabiki wake ndo ataona mawe. Ila mimi mwenye akili zangu timamu naona uotopolo tu. Uotopo. Ana anafanya vitu ambavyo wenzake tushacheza navyo muda mrefu sana.
Kati ya Zuena na Yatapita unaipenda hii?
Tushaviona vya ajabu. Bwana, kati ya Zuena na Atapita napenda tun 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 tun. Najua wenyewe mnamaanisha nini? Tun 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 tun. The best and utamalizia mwenyewe. Iko ndo ninachokipenda mimi. Siwezi kupenda Zuena wala nani, sababu naona ujinga. Umeona? Rafiki mzuri ni yule ambaye unampata kipindi una shida. Rafiki mbaya unampata kipindi una hela. Umeona bwana? The best friend imetembea na itatembea. Umeona? Na iko vizuri. Umeona? Mmesema sana, oh, Harmonize hajui kucheza, si na nini? Kaangalie the best friend kule. Alafu ndo utajua. Inaitwa the best friend vile. Hebu nisaidie kidogo ndugu mwandishi. Inaitwaje?
Best friend.
Best friend. Umeona? Nyimbo kacheza Harmonize mpaka mwenyewe unasikia raha. Alafu mule kuna vitu ambavyo vimepigika wewe mwenyewe tangu umezaliwa hujawahi kuhisi kama Harmonize ataimba vile na atatumia kinanda kama kile.
Ila katika ngoma ya Utapendeza ambayo Ibra ametoa na Harmonize, imetoka kipindi ambako Diamond amekasirika. Tunasema kipindi hiki Diamond amekasirika. Tunaona haijafanya vizuri kabisa yani. Yaani upepo umekataa, views wamekataa. Kwa sababu ya effect ya Diamond kuachia misumari yake back to back.
Issue iko vipi ujue? Kuna kitu kimoja ambacho kipo. Ile ngoma kwanza imevujishwa. Ilikuwa sio tarehe yake ya kutoka. Ile kuna watu waliivujisha, sisi tulitaka isitoke siku zile.
Walitangaza.
Watu wameivujisha ile ngoma. Tena huyu ameivujisha mtoto mmoja ambaye alikuwa kameramani. Sasa kuna tatizo kidogo lilitokea pale location. Kwa hiyo ikachukuliwa boom moja hivi tukaondoka nayo. Lakini ile ngoma imevujishwa. Imevujishwa kutokana hajalipwa hela zake.
Sasa Konde Gang haina hela.
Hapana.
Mpaka wanadaiwa hadi na mapiga picha.
Kwa sababu hela sisi tunazo. Tena tuko vizuri. Hela tunazo. Ila sasa benki ilitakiwa tusaini karatasi fulani hivi, labda niwaibie siri.
Ni msilipe sasa watu.
Umeona?
Alikuwa anadai shilingi ngapi?
Yule alikuwa anadai kama milioni 7 hivi.
Sasa milioni 7 Harmonize anatembea nazo tu.
Umeona?
Harmonize hapo katika kushuti na kila kitu, ujue, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Pale kuna management ujue. Ile management ya Ibra tofauti na Harmonize. Yule ana management yake. Umeona bwana?
Ndio Konde Gang
Konde Gang ndio Konde Gang, lakini kuna management pale. Kwani mimi mwenyewe pale Konde Gang na manager yangu pale. Fresh tu maisha yanaenda. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa ile milioni 7 ilitakiwa isainiwe, aingiziwe benki. Hasa kila naniu benki network, unajua simu zetu tena hizi ndugu yangu, network mitandao yetu ya kibongo hii network. Yule dogo akakataa. Bana mimi naondoka na material. Bana material sini moja au kipande kimoja cha nyimbo ya Harmonize pamoja na Ibra. Yaani na gharimu karibu ya milioni 7, alafu anaondoka na moja, inakuwaje hapo? Sisi tukachukua boom. Umeona, kuchukua boom ndo harakati kama vile. Kumbe bwana yule kakasirika, akachukua ile nani ngoma ile kaenda kaivujisha. Ndio tunaomba mtulie lazi kidogo kwa hilo. Lakini sasa sio kukopa.
kukopa
Yaani kwamba kwa mazingira ni network tu.
deni.
Umeona bwana? Kwa hiyo albamu ipo inakuja. Tulieni, mtoto mdogo atambe, akimaliza kama kawaida, mtoto mdogo akenepi tu.
Anasema Diamond kwa maelezo yake anasema kwamba hatoachia pengo mtu apumue.
Atatamba akimaliza.
Kwa kila mwezi anahakikisha ni ngoma juu ya 3. Kwa hiyo mpaka miezi iliyobaki mpaka mwezi wa 12 kuna ngoma zaidi ya saa 40 huko yani.
Hakuna shida, ngoma bwana siku zote haivumi. Binadamu sio kama ngoma. Ngoma bwana inavuma, mwisho ukishapasuka inatupwa kule, inakuwa haina thamani tena. Kwa mwacheni atambe mtoto mdogo yake nepi tu, jinsi maskini ya Mungu atahala nayo ataiweza wapi? Sasa atajichubua. Mwacha atambe tambe, atatamba tamba, atafanya hivi, atafanya hivi. Mwisho wa siku atakaa pembeni, wanaume tutaingia mzigoni. Sio kama tuingie mzigoni, sio kama tunamwangalia macho mawili tuna nani, tunamtengenezea tu mazingira yake. Si unajua mimi mzee wa nani tu akitupua chabu. Kwa hiyo tulieni washikadau wangu, tulieni wapenzi wa Planta Media, tulieni wapenzi wa One Touch. Hayo mazuri yanakuja na tushatengeneza, yapo mbioni. Mwacheni tu mtoto mdogo atambe tambe, atatamba akimaliza ataondoka. Yaani hiyo ni kawaida.
Swali lingine.
Next time msiboleke.
Swali lingine.
Utamu kwamba msiboleke. Tele bien.
Bwana Vadenga, neno la mwisho.
Neno la mwisho nasema hivi, jitahidi kuandika hapa katika Planta Media na One Touch Media. Andika Vadenga mtoto anandenga, andika tu Vadenga, afuruka kidogo, andika TZ. Usisahau kunicomment ile story niliyosema ya Mzalamu na Makonde ipo kule fresh, iko vizuri.
Solola bien.
Solola bien. Cha kumalizia cha mwisho, mtoto mdogo yake nepi halali na jinsi hata siku moja.